Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, uchambuzi wa waraka wa Yakobo ama kitabu cha Yakobo. Tuko katika ile sura ya 3. Tumekwisha kuangalia mambo mengi, mambo ya msingi, mambo mazuri, na leo tutaendelea kuchambua kidogo. Bado tunapiga kambi kwenye eneo la maneno, manake ama ulimi na maneno. Ni sehemu ambayo Yakobo ametilia mkazo, nami naamini kabisa tunataka tuendelee kutilia mkazo. Na leo nataka tuangalie kidogo ni kwa vipi basi saa nyingine maombi yamekuwa ni nini? Yamekuwa ni kichaka cha kufugia ama kichaka kinachosababisha ulimi kuzungumza maneno yasiyokuwa sahihi. Kumbuka maombi ni mazungumzo baina ya Mungu na mwanadamu, na wengine kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu sawasawa kuhusu maombi, basi wamejikuta katika maombi wanazungumza maneno ambayo sio. Kwa hiyo tutaangalia kidogo hapo, alafu tutapiga hatua. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na pale ukiwa umesubscribe, umeingia, umejiunga kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo, mafundisho hayo utakuwa unayapata kila siku saa 10 alfajiri. Kwa hiyo ina maana kabla hujatoka kwenda kazini, basi unaanza na neno la kujenga, la kuimarisha, la kuinspire, alafu unakwenda kazini na mambo yanakaa vizuri. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho haya ya Kristo kila siku na kuhamasisha wengine. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na hivyo kusababisha watu wengi zaidi waweze kufikiwa, watu wengi zaidi waweze kuguswa na maisha yao yaweze kubadilika. Kwa hiyo nasema asante sana sana sana. Baada ya kusema hayo, basi nataka moja kwa moja tuende kwenye Yakobo mlango wa 3. Nikukumbushe tena, ninasoma Biblia ya tafsiri ya neno kwa sababu Kiswahili chake kwenye huu waraka wa Yakobo kinaeleweka zaidi kuliko Kiswahili cha SUV. Kiswahili cha SUV, Swahili Union Version, wametumia lugha ngumu kidogo ambayo naona inanyima kuleta maana ile iliyokusudiwa. Okay, kumbuka tulikuwa tunaangalia kipindi kama vipindi vilivyopita, tulikuwa tunasoma mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 12. Kwa hiyo nitasoma tena. Anasema, kwa maana kila aina ya wanyama, ndege, wanyama watambao na viumbe vya baharini vinafugika na vimefugwa na binadamu, lakini hakuna mtu awezaye kuufuga ulimi, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Anasema kwa ulimi tunamhimidi Bwana, yaani Baba yetu, na kwa huo twalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haistahili kuwa hivyo. Alafu anasema, je, chemichemi yaweza kutoa katika tundu moja maji matamu na maji ya chumvi? Je, ndugu zangu, mtini waweza kuzaa zeituni au mizabibu kuzaa tini? Wala chemichemi ya maji ya chumvi haiwezi kutoa maji matamu. Sasa kuna lugha nyingine ama sentensi nyingine zinazungumzwa kwenye Biblia, kama huchukui muda kuzitafakari ukapita haraka haraka, unaweza usikamate kinachosemwa. Lakini pia sentensi hizo saa nyingine lugha yake inakuwa ngumu kidogo. Kwa mfano hapa anasema kwamba hamna chemchemi inatoa maji matamu na machungu. Na hata ukifikiria, maana yake akisema maji matamu na machungu, sasa sisi tunaelewa nini? Lakini tungeweza kuzungumzia maji kwa mfano, kuna maji ambayo yana chumvi na maji ambayo ni safi ambayo hayana chumvi. Ndio kitu ambacho kinazungumzwa hapa. Kwa hiyo anasema chemchemi moja haiwezi kutoa aina mbili za maji. Lakini pia anazungumzia habari ya mti, anasema je, ndugu zangu, mtini waweza kuzaa zaituni na mzabibu kuzaa tini?
Kwa hiyo anasema tini haiwezi kuzaa mzeituni, wala mzabibu hauwezi kuzaa tini. Anakuonyesha wazi kabisa. Na hapa anazungumzia habari ya maneno. Na sijui kwa nini saa nyingine Wakristo hatuelewi. Na hili pia Bwana Yesu alilizungumza. Bwana Yesu alizungumza habari ya maneno. Tuko sawa? Sasa hebu tupoze hapa kidogo, tusafiri tuende kwenye Mathayo 7, alafu tuangalie Bwana Yesu alisema nini kuhusu maneno. Na tukiwa tunaenda kwenye Mathayo 7, maana yake nitarudi kwenye Biblia ya tafsiri ya SUV, na kwa maana hiyo Mathayo 7, alafu tukaanza mstari ule wa 10 na ngapi pale? 15 nadhani. Mathayo 7 mstari kama, yani angalie kama mstari wa 15. Anasema huyu ni Bwana Yesu anaongea, anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba na tini katika mibaruti? So inafanana na Yakobo kule. Anasema vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo sa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa anasema hawa manabii wa uongo watatambulika kwa matunda yao. Kwa matunda yao watatambulika. Sasa unajua tunatakiwa turuhusu Biblia ijitafsiri yenyewe, tusiingize tafsiri zetu nyingi. Sawa? Sasa ameanza amesema jihadharini na manabii wa uongo. Alafu akazungumzia habari ya miti. Na akasema aina moja ya mti, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Na hapa anasema kwamba hawa manabii wa uongo mtawajua kwa matunda yao. Kwa hiyo nitakiwa nijue kitu cha kwanza, anapozungumza matunda anamaanisha nini? Then kwa kuwa aliyezungumza hiyo sentensi ni Bwana Yesu mwenyewe, nasema okay, sehemu gani nyingine ambayo amezungumzia habari ya matunda? Nikienda nikapata sehemu nyingine ambayo amezungumzia habari ya matunda, basi naweza kusema aha, kumbe anavyozungumzia story ya mti na matunda anamaanisha hivi, kwa sababu anazungumzia pa manabii wa uongo. Kama anazungumzia manabii wa uongo, maana yake anazungumzia wanadamu. Na kwa wanadamu nataka nitafute kuna connection gani hapo. Kwa hiyo ina maana tutasafiri kidogo, tutaenda kwenye mlango wa 12, alafu tukishaenda kwenye mlango wa 12 tutarudi tena kwenye huu mlango wa 7 hapa. Tuko sawa? Kwa hiyo ni Mathayo 12. Mathayo 12 hapa Bwana Yesu alikuwa anazungumza na Mafarisayo, na wamezungumza mambo kadhaa kwa sababu kuna shutuma zimetoka. Kuna shutuma zimetoka pale kwamba Yesu anatumia nguvu ya kipepo. Kwa hiyo labda turudi nyuma kidogo tuangalie. Twende mstari wa 22, Mathayo 12, tuanze mstari wa 22. Anasema hivi: wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Okay. Kwa hiyo na ameletewa mtu ambaye ni kipofu na bubu, Bwana Yesu akamponya. 23. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia, ambao ni viongozi wa dini wa wakati huo, lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. 25. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Sikia hiyo, shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi, Bwana Yesu anazungumza, nikitoa pepo kwa Beelzebuli, maana yake mkuu wa mapepo, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipofunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake? Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. 31. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno, sikia hiyo, kila dhambi na kila neno, kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. 33 anaendelea anasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, nawaambia Mafarisayo, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuangalia hapa. Kwa hiyo tayari Bwana Yesu anatuambia kwamba mtu ni mti na maneno ni matunda. Hilo nataka ulishike la kwanza. Sasa kumbuka Bwana Yesu ametoa pepo, huyu kijana ameletwa kwake, ni bubu na kipofu, nadhani alikuwa haoni. Ngoja nirudi tena kuangalia story. Sawa? Anasema alikuwa kipofu naye ni bubu. Kwa hiyo kijana alikuwa kipofu na bubu. Alafu Bwana Yesu akamponya. Alivomponya, makutano, watu wa kawaida kama ilivyo kawaida yao, wakaanza kufurahia, wakaanza kushangilia, wakaanza kusema huyu siye mwana wa Daudi? Je, huyu siye Masihi tulikuwa tunamsubiri? Viongozi wa dini wa wakati huo, Mafarisayo, walivyosikia hiyo kauli, maana yake ni kwamba wanaona watapoteza nafasi yao katika jamii, watapoteza ushawishi katika jamii. Nini walichofanya? Wakasema huyu anafanya nini? Angalia ule mstari wa 24. Anasema lakini Mafarisayo waliposikia walisema huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Kwa hiyo anasema huyu anatumia nguvu za giza, anatumia nguvu za shetani kutoa pepo. Sawa? Anasema basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, ule mstari wa 25, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Stop. Kwa hiyo walivyomshutumu Bwana Yesu kwamba ametumia nguvu za giza, kumbuka anatumia maneno. Sawa? Sasa kumbuka tumetokea kwenye Mathayo mlango wa 7, anasema jihadharini na manabii wa uongo, kwa matunda yao mtawajua. Kwa hiyo hawa Mafarisayo wameamua kusema uongo juu ya Yesu Kristo. Na Bwana Yesu anasema sikiliza, kama mimi mnasema natoa pepo kwa nguvu za giza, natoa pepo kwa Beelzebuli, kwa maana ya mkuu wa mapepo. Okay. Anasema kitu cha kwanza. Moja, anasema ufalme ukigawanyika, ufalme ama ukifitinika hauwezi kusimama. Na kwa maana hiyo anasema shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Ndio maana nawaambia watu kila siku, wewe unayekwenda kwa mganga wa kienyeji ili uondolewe majini, ili uondolewe mapepo, wewe unaliwa. Pepo hawezi kumtoa pepo mwenzake. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji akaondoa jini. Mganga wa kienyeji hawezi kuondoa jini hata siku moja. Atakachofanya atalihamisha kutoka kwenye kichwa atalipeleka kwenye tumbo. Alafu tunaona kama kichwa kimetulia. You see, lakini hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Ni kiini macho tu mnachezewa. Ukitaka pepo aondoke, ukitaka jini aondoke, ukitaka mzimu aondoke, njoo kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni ufalme wa nuru na Ibilisi ni ufalme wa giza. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake, ama pepo hawezi kumtoa pepo mwenzake, jini hawezi kumtoa jini mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu ni ufalme mmoja, na ufalme ukifitinika huo ufalme hauwezi kusimama. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini wakati Mafarisayo wanamsema Bwana Yesu vibaya, kwenye akili yao wao walikuwa wanajua wanamsema Yesu. Na Bwana Yesu anasema ninyi mnavyosema mimi natumia nguvu za giza kutoa mapepo na kuponya watu, kimsingi ni kwamba mnamsema vibaya Roho Mtakatifu. Na kwa kuwa maneno yenu yako kinyume na Roho Mtakatifu, ninyi mmefanya dhambi ya kukufuru ambayo haitakaa isamehewe. Sasa kwa nini napigia mstari ile eneo? Napigia mstari ile eneo kwa sababu kila mara anaponyenyuka mtu yoyote katika jamii na akaanza kuombea watu kwa jina la Yesu, na nguvu za Mungu zikaanza kudhihirika, na miujiza, ishara, maajabu na miujiza ikaanza kufanyika, viongozi, sio wote, baadhi ya viongozi wananyanyuka na kusema kwamba huyu ni nabii wa uongo, jihadharini na manabii wa uongo. Okay, ndugu unayeniambia kwamba ni jihadhari na manabii wa uongo, swali linakuja moja la msingi, kigezo gani ambacho natumia?
Maana yake inawezekana kigezo chako wewe unachosema kwamba huu ni nabii wa uongo ni tofauti na kigezo cha Bwana Yesu. Na kwa maana hiyo ukitaka tuelewane, tukubaliane, basi tutumie kigezo cha Yesu Kristo ambaye tunamwabudu. Na Yesu Kristo anasema ukitaka kujua nabii wa uongo, angalia matunda yake. Na matunda ni maneno. Na kwa maneno mti utambulikana, ama kwa matunda mti utambulikana. Na kwa maneno nabii wa uongo unamjua kwa maneno yake. Kivipi? Pale anapoanza kutumia maneno kusema uongo. Kumbuka, nabii wa uongo ni muongo, hasemi kweli. Kwa hiyo huwezi ukawa una mtumishi wa Bwana Yesu anafundisha watu habari ya uponyaji, anafundisha watu wa kufunguliwa kutoka katika mapepo, alafu anawasomea na kifungu cha Biblia, alafu anatumia jina la Yesu kudhihirisha hilo ambalo analisema, kazi ambayo inafanana na Yesu Kristo, alafu mimi na wewe tukasimama hapa tukasema kwamba huyo ni nabii wa uongo. In fact, mimi na wewe tutakayesimama na kusema huyo ni nabii wa uongo, sisi ndo manabii wa uongo, sio huyo mtumishi anayefanya kazi ya Yesu Kristo. In fact, ngoja niende mbali zaidi. Wewe ambaye sio tu kwamba unasema huyo ni nabii wa uongo kwa sababu ya maslahi yako binafsi, lakini wewe ambaye hufanyi kazi hata moja alikuwa akifanya Yesu, wewe ndo nabii wa uongo kwa sababu humwakilishi Yesu Kristo aliye hai. Kama ungekuwa unamwakilisha Yesu Kristo aliye hai, na huyo Yesu yuko ndani mwako, na Yesu tunafahamu ni mponyaji, Yesu ni mtoaji mapepo, Yesu alikuwa anafanya ishara, maajabu na miujiza, then usingesema hivyo. Sababu kwamba unamsingizia yule mwingine kwamba ni nabii wa uongo ni kwa kuwa wewe mwenyewe huwezi kufanya. Na hauwezi kufanya sio kwa sababu umekataliwa na Yesu, hauwezi kufanya kwa sababu umejaa kutokuamini. Kwa hiyo kutokuamini kwako na insecurity yako na kutokujiamini kwako, kutokuamini kwako na kutokujiamini kwako kuna kusababisha unaanza kuzungumza uongo dhidi ya wengine. Na kwa maana ukiangalia katika jamii, maneno ambayo yanasambazwa kwamba yule ni nabii wa uongo, yule ni nabii wa kuzimu, yule ni nabii wa nini, angalia wanaosambaza hao ni wakina nani. Mara nyingi utakuta ni watu ambao hawawezi kudhihirisha huduma ya Yesu Kristo. Ni watu ambao hawajui namna ya kutumia jina la Yesu Kristo kupata matokeo. Ukifuatilia wanamna utakuta hawaombei wagonjwa, hawafukuzi pepo, hawafanyi muujiza wa aina yoyote. Wamekaa wanasoma neno ambalo halina roho, na kwa maneno anaponyanyuka mtu mahali popote wanaona kama wametishiwa. Nafasi zao zinatishiwa, nafasi zao za ushawishi zinatishiwa, na kwa maana hiyo wanaanza kufyatua maneno ya uongo. Ndicho ambacho Bwana Yesu alikuwa anasema. Angalia hii Mathayo 12, sio maneno yangu nayazungumza mimi, kwamba na yeye alivyoletewa kijana ambaye ni kipofu tena ni bubu akamponya, immediately Mafarisayo wanasema kwamba huyu anatumia nguvu za giza. Sasa nikuulize wewe unanisikiliza, umeshasikia watumishi wangapi wamebandikwa hiyo lebo kwamba wanatumia nguvu za giza? Umeshasikia wangapi? Na bahati mbaya ni kwamba unapokuwa ukisema kwamba yule mtumishi fulani anatumia nguvu za giza, wakati wewe unadhania unamsema yule mtumishi, Bwana Yesu anasema hapana, wewe unamsema Roho Mtakatifu, wewe unamkufuru Roho Mtakatifu, na hiyo dhambi haisamehewi. Hiyo dhambi anasema haisamehewi. Anasema mseme vibaya mwana wa Adamu utasamehewa, mseme vibaya Mungu Baba utasamehewa, lakini kumsema vibaya Roho Mtakatifu haisamehewi kamwe. Sasa mimi sijui kama umewahi kushiriki kwenye hiyo kazi. Kama umewahi kushiriki kwenye kusema watumishi wa Mungu, basi jua kwamba umekuwa ukimsema Roho Mtakatifu. Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kufanya kitu asipopewa na Mungu. Huwezi ukafungua wanadamu wengine, huwezi ukaweka watu wengine huru pasipo kutumia nguvu za Roho Mtakatifu. Miaka mingi iliyopita, sio mingi sana, mwaka 2011, nikakutana na wapendwa wawili na watumishi, ndo tumeanza kufahamiana. Kwa hiyo tukawa tunapiga story, ndo tunafahamiana tu. Alafu sitaka nisahau kitu aliniambia. Wakaniambia mtumishi fulani yuko Arusha, huyu mtumishi anatumia nguvu za giza. Nikamwambia aha. Nikamuuliza nyie mmejuaje? Akasema ndio hivyo inasemekana anatumia nguvu za giza. Kuna mwanamke aliona kwamba kwenye madhabahu yake kuna nyoka. Mwingine anasema hapana, kwamba waliona kwamba kuna ana fuvu nini la mkono, sio fuvu nini, ana mfupa wa mkono, skeleton ya mwanadamu. Kwa story nyingi. Nikauliza kitu cha kwanza, hebu mnisaidie kitu kimoja. Huyu mtumishi mnasema anatumia nguvu za giza. Okay, kitu cha kwanza, huwa anawapa watu fursa ya kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo? Wakasema ndio. Nikasema okay, anapoombea wagonjwa anatumia jina la nani? Wakasema jina la Yesu. Okay. Nauliza, anapotumia jina la Yesu watu wanapona wapone? Akasema wanapona. Anavyofukuza mapepo kwa jina la Yesu, mapepo yanatoka ama hayatoki? Akasema yanatoka. Nikauliza sasa anakuwaje ni mtumishi wa Ibilisi? Kwa sababu Bwana Yesu anasema hapa ufalme ukifitinika, ufalme hauwezi kusimama. Shetani akimtoa shetani mwenzake, anasema ufalme wa shetani hauwezi kusimama. Haya ni maneno ya Bwana Yesu anakueleza. Bwana Yesu, usisahau Bwana Yesu kwamba vitu vyote vimeumbwa kwa njia ya yeye na kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo yeye anajua kila kitu. Kwa hiyo anakuambia kwamba shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Kwa hiyo nikawabana wa ndugu, nikamwambia hiyo wazo umetoa, ikabidi waanze kuangalia chini. Nikamwambia ndugu, niwaambieni kitu. Tunatarajia kufanya kazi pamoja. Sitarajii kusikia ninyi mkisema watu wengine vibaya.
Kama mtu anafanya kitu wewe ukielewi, kiache hivyo hivyo. Unaweza ukakosoa fundisho, mimi sina shida, lakini usianze kumshambulia mtu na kusema anatumia nguvu za giza na kusema wakuzimu. Kwa nini? Kwa sababu wewe unageuka kuwa nabii wa uongo. Ndio maana anasema jihadharini na manabii wa uongo. Okay, labda nikuulize swali moja rafiki. Maana tunapiga story habari ya maneno hapa, alikuwa anazungumza Yakobo. Kumbuka ndipo tulipotokea. Unadhani akitokea mtumishi anaombea kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu zinadhihirika, watu wanapona, watu wanafunguliwa, na umati mamia kwa maelfu ya watu wakaanza kumiminika kwa yule mtumishi. Na kwa maana watu wakawa wanapona, wanamtukuza Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Nani anayeumia na kuathirika na hicho kitu? Ni Mungu ama ni Ibilisi? Jibu nalifahamu, anayeumia na kuathirika ni Ibilisi. Okay, swali la pili. Ambaye atakuwa ana kiu na shauku ya kuona watu hawaendi tena kwa huyo mtumishi, ni Mungu ama ni Ibilisi? Unafahamu ni Ibilisi. Okay, kama ndio hivyo basi umejibu maswali hayo yote. Okay, then mimi Huruma Gadi nikisimama leo hii nikaanza kumchafua mtumishi fulani, nikasema watu wasiende kwake, anatumia nguvu za giza, huyu anatumia shida, sijui labda mafuta anayotumia ni ya shetani ama maji anayotumia ni ya Ibilisi, mara sijui kitu gani. Je, naposema hayo ninafanya kazi ya Mungu ama nafanya kazi ya Ibilisi? Ndio maana Bwana Yesu akasema mtu asiyekusanya pamoja nami yu kinyume changu. Maana yake nini? Anatawanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaangalia maneno ya watumishi wanaozungumza na watu wa kawaida wanavyozungumza wanaposema dhidi ya kazi ya Mungu inayofanyika kupitia mtu fulani, ukaangalia je, hayo maneno yao yakoje? Ni nabii wa uongo ama ni nabii wa ukweli? Maana yake sasa nabii wa uongo mtawajua kwa matunda yao. Na matunda nini? Matunda ni maneno. Kwa hiyo sikiliza maneno yao. Hakusema kwa matendo, anasema kwa matunda yao. Na matunda ni nini? Matunda ni maneno yanayozungumzwa. Kwa hiyo yupi? Hao anayehamasisha watu waende kwa Yesu kufunguliwa na kuponywa, ama huyu anayezuia watu wasiende kwa Yesu kufunguliwa na kuponywa? Yupi ni yupi? Unajua kikatokea kituko fulani hapa mwaka 2010, 2011. Ikatokea eneo moja kuna kitu kinaitwa, kuna dawa ikatokea, ilikuwa ni mchungaji mstaafu wa zamani, kinaitwa kikombe cha babu, wote tunafahamu story hiyo. Baadhi ya watumishi wakawa wanasema hapana, hiyo sio sahihi, na wengine wakasimama wakatetea, na ni watumishi kabisa Bwana Yesu, akasema hapana, Mungu ametuletea ukombozi, ametuletea uponyaji kwenye kikombe. Na sisi tunaojua neno na kutafakari neno tulijua kwamba kuna shida hapa, tuna shida. Na nakumbuka watumishi wapendwa wakaanza kuomba kila mahali, lakini nakumbuka siku moja nikiwa kwenye maombi, Mungu akaniambia kabisa, akaniambia Samunge inapita lakini jina langu linasimama hata milele. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hajawahi kubadilika kuacha kutumia jina la Yesu kuponya na kufungua watu. Hatatumia dawa ya kikombe, wala hatatumia dawa ya mitishamba, wala hatatumia. Sasa usinielewe vibaya. Unataka kunywa dawa kwenda hospitalini sio dhambi, wala haishindani wala haigombani na nguvu za Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo unahitaji kwenda hospitali, umejaribu imani imekushinda, wahi hospitali, utapona, utaishi, utajifunza imani, utaweza kusimama kwenye imani. Sikubaliani pia na watu ambao wanapoombea wagonjwa wanawaambia wasitumie dawa. Huo ni upotofu, huo ni upotoshaji. Na unisikilize, kama wewe unanisikiliza na umeombewa alafu ukaacha kutumia dawa wakati uponyaji wako haujathibitishwa na daktari hospitali, tafadhali rudi unywe dawa. Unadanganywa. Unasema lakini yeye itakuwa sio imani. Nani amekwambia? Bwana Yesu alipoombea watu kwa mfano wakoma, aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini? Kwa sababu makuhani ndo walikuwa wanathibitisha kama watu wametakasika ukoma ama hawajatakasika. Kwa hiyo makuhani kwa wakati huo walikuwa wanasema kwenye nafasi ya daktari. Kwa hiyo tafadhali, kama umehudumiwa, umeombewa na haujapata uthibitisho wa daktari kwamba umepona, usiache kutumia dawa. Dawa haiingiliani na kazi ya Mungu. Dawa inatibu dalili. Nguvu ya Mungu inaenda kwenye kiini cha tatizo na kuondoa. Kama kiini cha tatizo kimeondolewa utajua. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo narudia tena, manabii wa uongo wanajulikana kwa maneno yao, sio hiyo habari ya matendo. Alikuwa anazungumzia maneno. Na ukienda kwa tafsiri ya Bwana Yesu utagundua kwamba tuna watu wengi sana ambao wanaaminiwa kwamba ni watumishi wa Bwana Yesu, lakini wao ndo manabii wa uongo, kwa sababu kila mara inapotokeza kazi ya Bwana Yesu ikidhihirika katika ishara, maajabu na miujiza kama Bwana Yesu mwenyewe alivyokuwa akifanya, wanaanza kusema mjihadhari na manabii wa uongo. Kumbe wao wenyewe ndo wanatupotosha. Umeelewa rafiki? Kwa hiyo unaweza ukaona nguvu ya maneno ilivyo. Ndio maana anasema hey, huyo mtu wewe unasema unamwakilisha Mungu, Unamwabudu Mungu, unamtukuza Mungu, lakini kwa ulimi huo huo unaanza kumuita mwenzio ni wa ibilisi, mtu ambaye ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Inakuwaje? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo, kwa matunda yao mtawajua. Matunda nini? Matunda ni maneno. Kwa hiyo naamini umepata kitu hapo, naamini umeona kitu hapo. Sasa nilikuahidi kwamba tungezungumzia habari ya maombi. Of course nikapita na hiyo. Kwa hiyo tutarudi kipindi kinachofuata tutazungumzia habari ya maombi. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.